Wimbo wa MARIOO Mi-Amor akimshirikisha msanii Jovial kutoka nchini Kenya umefanikiwa kufikisha zaidi ya views milioni 11 ndani ya miezi mitatu, namba kubwa sana kiukweli kwa Marioo, na ndio video yake pekee ambayo imefikisha views nyingi kama hizi ndani ya muda mfupi. Zipo videos ambazo zimepata views nyingi, lakini nazungumzia ile kupata ndani ya kipindi kifupi. Mfano mzuri ni video ya Inatosha ambayo imetoka miaka miwili iliyopita, nayo imefikisha views milioni 11 mpaka sasa. Kuna Raha ambayo ina views milioni 7.1 ikiwa na miaka miwili, lakini pia kuna video kama ya Aya ina views milioni 2.1 ndani ya miaka miwili. Kuna Aya video, hii ilikuwa ni audio. Aya video ina views milioni 1.5 na zinginezo nyingi sana. Ukisogea karibu hapa utakutana na video ambayo inaitwa Unanionea. Hii ilikuwa ni lyrics, imepata views milioni 4.1. Lakini kuna ngoma kama Mama Amina ambayo mpaka sasa hivi imefikisha views milioni 9.6 ikiwa na mwaka mmoja. Ngoma nyingine ambayo imepata views nyingi ni For You, ina views milioni 5.3 ikiwa na mwaka mmoja. Bia Tamu ambayo imetoka miezi 6 iliyopita mpaka sasa imefikisha zaidi ya views milioni 5.3. Sasa hapa ndo tunakuja kwenye Mi-Amor, audio tu ina miezi 4 tayari imefikisha views milioni 4.9, na video ambayo ina miezi mitatu mpaka sasa imefikisha zaidi ya views milioni 11. Kwa hiyo ukienda hapa kwa mahesabu tutaona kwamba hii ni video yake ambayo imepata views nyingi sana ndani ya muda mfupi. Sasa Marioo amewashukuru mashabiki zake kupitia page yake ya Instagram baada ya tu ya wimbo huu wa Mi-Amor kuweza kupata namba hiyo kubwa kwa kipindi kifupi sana. Ameandika, I am proud of myself because I know how milioni 11 wote ni watu, hakuna roboti wala jini. Thanks for 11 million views Mi-Amor within a few days. I feel blessed cause Naogopa still number one on trending for 16 days. Let's keep on supporting TZ Sound. Sasa baada ya kuandika hivyo, Jovial ambaye ameshirikishwa kwenye Mi-Amor, msanii kutoka nchini Kenya, amekuja comment hapa, ameandika all the way to the top. I can't wait for our next bomb to drop. So inaonekana tayari wana ngoma nyingine. Harmonize amekuja hapa akacheka kwanza, alafu akaandika anayetia maroboti ni nani? Da, mtaje, mtaje, wewe huwa haunaga mafumbo, mtaje tumjue. So hapa Harmonize anamuuliza Marioo nani anayeweka maroboti, kutokana na hiki ambacho Marioo amekiandika kuwa how views milioni 11 hakuna roboti wala jini, ni watu. So Harmonize anakuja kumuuliza anayeweka maroboti ni nani, hebu mtaje kwa sababu tunajua wewe haunaga mafumbo. Anyway, inawezekana ni utani kwa sababu sasa hivi Marioo na Harmonize ni washikaji sana kiukweli, tangu wamefanya Naogopa na hata kabla ya hapo tuliona kuna hiyo bonde ambayo ipo kati yao, na sasa hivi ushikaji umeongezeka zaidi kwa sababu tayari wamefanya kazi ya pamoja ambayo inafanya vizuri. Ndani ya siku 16 imekaa kwenye nafasi ya kwanza, trending number 1 for music on YouTube. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kiukweli, na ndio maana hapa Harmonize anakuja kucomment kwenye page ya Marioo na Marioo pia sometimes anakwenda kucomment kwenye page ya Harmonize. Anyway, Harmonize naye ameuliza hapa nani ameweka maroboti, wakati ambapo Marioo anasherehekea kutimiza views ama kupata views hizi milioni 11 ndani ya miezi mitatu kupitia wimbo wake wa Mi-Amor aliyomshirikisha Jovial, msanii kutoka nchini Kenya. Ni wimbo ambao umefanya vizuri sana TikTok, kama mfuatilia umetrend sana, na naamini pia hata wewe ni miongoni mwa watu ambao mnakiri kuwa wimbo huu umeusikia sana kwenye maeneo mengi. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.